Watu wangu wa power, is your boy Mulunje TV. I hope you are doing good. I hope you are doing fine. Popote unanipata ukiwa, kumbuka is your boy Mulunje from Mulunje TV. And make sure you subscribe to our YouTube channel for more shows like this. Remember that this Ongea Usikike live talk show on Mulunje TV. Na leo tuko na mgeni, leo tuko na mgeni ambaye tutakuwa tunaongea naye kwa njia ya simu kama kawaida. Leo tuko na mwesh, sema mheshimiwa, sema mheshimiwa. Na tumeingia katika kaunti ya Kakamega, constituency ya Butere, Marama West Ward constituency, na tuko na MCA aspirant Marama West Ward ambaye tutakuwa tunaongea naye kwa njia ya simu kwa utaratibu kwa ajili ya watu wa Marama West Ward constituency. Amejiandaa kwa ajili ya kusimama kiti cha MCA, atakuwa anawania kiti cha MCA 2027. Juu kama kawaida, Mulunje hapendi umbea, tunapenda usikie sauti kutoka kwa mgeni mwenyewe, na vile vile mimi nitakuwa nampigia simu kwa njia ya simu. Iwapo atapatikana utamsikiza, na tukigonga mwamba tusipompata pia utatuelewa. So ni kumtafuta mheshimiwa mwenyewe ajitambulishe kwa majina. Wengi mnamjua, maybe mnamjua, lakini cha muhimu ni wewe umsikize. Tutakuwa tunaongea na yeye live. Tutaomba tu maybe atushikie simu popote anatupata akiwa, lakini akiweza kutushikia simu tutakuwa tunaongea na yeye live. Tutakuwa tunaongea na yeye live on Mulunje TV. Yes, good morning.
Hello. Good morning to you.
Umeamkaje mheshimiwa?
Naamka salama ndugu yangu.
Unaongea na Mulunje on Mulunje TV live talk show, ongea usikike.
Asante sana Mulunje kunikumbuka leo.
Asante.
Yes.
Nakupigia simu kuhusu hii ward yetu ya Marama West Ward
Yes.
ambayo wakaazi wamekutaja kuwa wewe ni one of the aspirant wanakuja kusimama kiti cha MCA 2027.
Yes.
Ndiposa nami nikaamua kama Mulunje TV niweze kukuleta kwenye Mulunje Live Talk Show, watu wako wakusikize na wengine wanataka kujua maybe huyu mheshimiwa anaitwa nani na ni nani na anatokea wapi.
Sawa.
Maybe nikikupa nafasi ya kwanza, nitakupa nafasi ya kujitambulisha, watu wakujue na tuendelee.
Yeah, mimi naitwa Mheshimiwa Engineer Edwin Anyanga,
Yes.
natoka Marama West. Nimezaliwa mahali inaitwa kijiji kinaitwa Mungungune Village.
Mungungune.
Mungungune Village. Nimeoa na watoto watatu. Niliwania kiti cha MCA 2022 bado sikufaulu, lakini bado niko kwenye kinyang'anyiro. Nitawania tena bado 2027.
Okay.
Yes.
Okay. Sasa tukirudi kwa maswali yetu ya leo, maybe mtu anataka kujua Honorable Edwin Anyanga, maybe unakuja na chama gani mheshimiwa?
Asante sana Mulunje kwa swali hilo. Although saa hizi bado tunaendelea kushika ground tuone venye mambo inaenda. Although 2022 nilikuja na chama cha DAP.
Okay.
Nilikuja na chama cha DAP last elections, na venye tunaongea hivi sasa bado niko kwa hicho chama, lakini sasa unajua ikifika wakati mambo hubadilika. Naweza baki kwa hicho chama ama nikiongea na wakazi wapiga kura wa Marama West wanielekeze sasa, Edwin, tunaona ni vizuri sasa uende na hiki chama kingine. Mimi nitawasikiza kwa sababu hao ndio wadosi wangu, hao ndio wanaenda kuniajiri, hao ndio wale ambao nasikia mambo wananiambia.
Okay.
So tunaweza sema ya kwamba utatoa mwelekeo kamili wakati ufikapo na utasikiza ground.
Wakati ufikapo nitashirikiana na wadau wengine, stakeholders na supporters wangu, alafu wanielekeze, kwa sababu mimi nitafuata yale wataniambia. Wanielekeze sasa, Mheshimiwa Edwin, tafadhali tafuta hiki chama uje nacho. Mimi nitafanya hivyo, huwa siamui kivyangu, kwa sababu huu uongozi wa Marama West, it is not about Edwin Anyanga, it's about the people of Marama West. What they need, what is their need. I listen to them and then I articulate issues according to the demands of the people of Marama West. Yes.
So mheshimiwa,
Yes.
maybe kuna mtu anataka kuuliza, maybe anakusikiza kwa mara ya kwanza na anaweza jiuliza ni nini haswa mheshimiwa uliona ya kwamba Marama West Ward inakosa haswa na ukaona ya kwamba ni wewe unaweza komboa hii Marama West Ward?
Asante sana, Mulunje. Kuna vitu kadhaa ambavyo ninaonelea vinakosa Marama West. Kwanza tukianza masuala ya elimu.
Elimu.
Marama West iko na very bright students, very bright pupils ambao hawana watu wa kuwashika mkono. Ukiangalia issues kama bursaries za county, it's now almost 2 years au watu hawapati hizo bursaries. Unakuta watoto wengine wanakaa tu nyumbani, hawaendi shule. Hiyo kitu huniuma sana. Ndugu yangu, wacha nianze tu hapo nyuma. Mimi kwa nini nikaamua niingie kwa this leadership? Nikiwa high school nilisoma Kibabii Boys kule Bungoma. Katoka immediately, nilitoka, nilimaliza form 4. Nikaitwa na mwalimu ambaye alikuwa ananifunza primary. Kuna mwalimu alikuwa ananifunza primary, akaenda shule inaitwa Kakamega Hill School. So huyo mwalimu akaambia director wa Kakamega Hill School, there is a very bright student mwenye ukichukua tu atakusaidia kufunza hesabu, sayansi na hata Kiingereza. So nilichukuliwa kabla hata exams zitoke za high school. Nikaenda kufunza Hill School. Zile pesa kidogo nilikuwa nikipata kule Hill School, nilikuwa nakuja kusupport watoto kwa village yangu, in my village. Because there's a lot of illiteracy in my village. So nilikuwa na support watoto wanaenda wanasoma. Napata ule mshahara, narudi nyumbani nasaidia. Ile pesa kidogo nasaidia. Haya, nikakuja nikaenda university. Wakati nilienda Egerton University, tukakuwa na HELB. Hizo siku fees haikuwa mingi sana. Tulikuwa nalipa tu shilingi 14,000. The entire school fees for the entire semester plus accommodation. So na mimi nilikuwa na mimi 14, na mimi nilikuwa napewa 53,000 kama HELB.
14,000.
So unakuta ya kwamba pesa zingine zile ninabaki nazo. Wenzangu kama wanaenda kufanya raha, pengine kunywa pombe, kufanya nini, mimi nilikuwa narudi nyumbani, ninaona yule mtoto ambaye ni bright, mtoto anakuanga number 1 kwa shule, Ituti Primary, Ituti Secondary, unaenda Shitari, mtoto bright, eh? Unaenda kitu kama Bumamu, unaenda Lunza, unaenda Imanga. So naenda nachukua wale watoto nawasaidia, nalipa hata kama ni 1,000 kwa mwezi. Hiyo baada ya miezi 9, hiyo ni 9,000, umemaliza fee ya the entire year. So that's what I used to do because I wanted people to go to school. Na kweli ikaleta impact. Nikaanza kupata wahisani, nikaanza kupata watu wanaona, hey, what Edwin is doing is good. Wakaanza kuja kunisupport. Na ikakua kabisa. Ikakuwa sasa nikaanza kupeleka so many students. Na wote wako wenye walienda universities, sasa wengine wanafanya kazi. I was not just supporting them on monetary issues alone. Hata tu mimi nilikuwa nachukua my own time. Naenda nafanya tuition with them. Nilikuwa nafanyisha tuition Lunza Secondary, tuition Imanga Secondary, tuition Ituti Secondary, without any pay, because I wanted education. So that's why I am in this leadership. Niki access, I must fight for these bursaries. Zije zisaidie wanafunzi.
So
Jambo la pili, ndugu yangu,
jambo la kwanza ni elimu, mstari wako wa mbele ni elimu.
Mstari wangu wa kwanza, number one is education.
Yes.
Number one is education. Alafu number two, infrastructure. Unajua kwa watu kufanya biashara lazima kuwe na barabara nzuri, mawasiliano mazuri.
Kweli.
Kuna bodaboda ambao sasa saa hii it is also an upcoming economy. Hawa bodaboda lazima wakuwe na barabara mzuri ndio wasikuwe na shida ya pikipiki zao kuharibika. Lakini ukiangalia barabara Marama West, ukiwa umevuna mahindi huwezi ukapeleka kwa soko, itakugharimu sana kupeleka hiyo mahindi kwa soko, kwa sababu hakuna gari linaweza kuja mpaka kwako. Lazima utumie pikipiki ama utumie watu kubeba, inakuwa very expensive and slow. Sasa business kutoka kwa sehemu moja kwenda kwa nyingine inakuwa ngumu kufanya biashara kwa sababu ya barabara mbovu. Tunaelewana?
Nakusikiza mheshimiwa.
So that one is also number two. Mimi nikienda kule nitakuwa napigania barabara, nitakuwa naenda naambia county government, the official, the executive through the county assembly ya kwamba lazima fedha ziwekwe za barabara, lazima watu wahakikisha kwamba barabara zinakuwa sawa ili watu waendelee kuwa na maisha bora. Tunaelewana, Mulunje?
Nakusikiza mheshimiwa, na pia watu wanakusikiza.
Na tena pia sio ati mimi naweza fanya hizi vitu kama naona county government nakata. I'm an aggressive leader. Personally, I am an engineer by profession. I work with an NGO. I do proposal writing. Mimi naandika kama saa hizi kuna mradi ambao ulikuja, ulitoka Siaya ukakuja Butere, mradi wa maji, courtesy of me. We did those proposal writing na ikakuja sasa iko inafaidi watu wa Butere, tunaendelea kuiweka. So pia ninaweza kuwa nikiandika proposals, naenda kwa executive, naenda kwa governor, namwambia, "This is my plan, why can't you do this? Why can't you source for more funding zikuje zisaidie watoto wetu, zikuje zisaidie," hata kama government haina ile budget ya kusaidia orphans and vulnerable children, we can source elsewhere through proposal writing. Kuna watu wanaumia kama sahii msimu wa Krismasi, unakuta mama mkongwe hana, wacha hata chapati ama mchele, hana hata chakula cha kukula. How are we thinking about them? Yet other people have got a lot and in excess. Lazima tuwasaidie the less fortunate in the society. Those are our parents, those are our mothers, those are our fathers, those are our community people. Lazima tuwafikirie, tuhakikishe wanafanya aje, kuhakikisha kwamba wanafaidi ili waendelee. Mimi huwa nakuwa na kwa ile tu udogo inakuwa na natafuta wale kwa kila sublocation, wale wachache less fortunate, nawapatia chochote kile kidogo niko nacho, at least pia hao waende wakule chapati kwao. But wakati nitaingia kule, I will source for more funding, I will source for more connections and friends kukuja kusaidia this less fortunate in the society, the orphans children in the society, tuhakikisha kwamba hii mambo inaendelea vizuri na inakuwa bila wasiwasi. Kitu kingine, jambo lingine ni kupigania equity of the county cake. MCA wetu hata mimi sijaimsikia akitoa mswada wowote katika bunge, sijaimsikia akiongea chochote kutetea watu wa
Marama West Ward.
Nini, wa Marama West. Yeye tu, yeye kula pale tu, yeye ako tu mahali popote tu, yeye kazi yake tu ni kufuata tu viongozi wengine, kufuata viongozi, amesahau kazi yake. A good leader must be aggressive. A good leader must fight for his people. Sasa kila mara unakuja anaanza kusema, wakimuuliza, mimi nikimuuliza mbona barabara ni mbovu, anakuja tu anaanza kusema ati, "Oh, gavana hampi pesa, gavana hamsaidii, hampi pesa." Na sasa wewe kama unatuambia gavana hakupi pesa, tulikutuma huko kufanya nini? Why is it that the roads, why is it that the roads in Marama Central are okay?
What's your job then?
The bursaries there are okay. In Marenyo Shianda roads are okay. Kwani gavana ananyima tu Marama West peke yake? That must stop. He must stand up and fight for the equitable resource distribution. For example, kama sisi pia tunafaa tupate fedha kama Marama West tupate za kutosha.
Unaelewana ndugu yangu?
Nakuelewa.
Jambo lingine ni accountability, uwazi.
Mm.
Uwazi hauko katika Marama West, but mimi nataka niende nibadilishe, tuwe na uwazi. Tumekuwa na hii watu ambao wamekuwa selected kwa mambo ya Nyota program.
Mm. Yeah. Exactly.
Nyota program ilifanyika kwa Marama West, but it was done under very secret. Mtu anachukua tu relatives wake, nobody knew about it.
Mm.
Yeah, ukikuja hii side nyingine kama
Hata mimi ni mmoja ambaye sikufaidika kabisa.
hebu rudi, unasema ati
Pia mimi ilikataa kabisa.
si unaona hiyo si mzuri. Watu kama wewe mko na talanta, you are really growing up very well, you are the first people should be benefiting.
Eh, eh, yes.
Sasa watu wanachukuliwa hawajulikani na watu wa Marama West. Ingekuwa ni kitu kama hicho, mambo kama hiyo yakikuja, tunaenda mahali kama kwa market ya Duza ama Sabatia, inakuwa wazi, tunasema huyu ametoka mahali fulani, huyu ametoka mahali fulani, huyu ametoka mahali fulani, huyu ametoka mahali fulani, anaenda kufanya hii na hii, and then everybody anaridhika.
Mm, mm.
Lakini vitu inafanyika tu kichini chini, hiyo hatutaki. Sasa uongozi wetu sio bora. So hivyo ndio vipengee ambavyo mi huwa naangalia na naona ni lazima turekebishe, tukue sawa.
Okay, na mm. Okay, mheshimiwa, maybe nikiguzia hapa, kuna watu wanasema ya kwamba wakati mwingi mheshimiwa, wanapeana sera zao, mtu anaona kweli hizi sera ni za kuweka huyu kiongozi, na wakati kiongozi anafika kwa ofisi kunakuwa na mabadiliko. Je, wewe unaona ni hili jambo linaweza tokea upande wako? 'Cause viongozi wenye wako kwa viti saizi ama wako kwa uongozini wanakuja na ulimi tamu na baadaye wanatupa watu wao. Kwa mfano watu wa Shitari haswa sana Eluvambo village, Emaira village, eh? Tukiangalia sana hii mradi ya stima mheshimiwa, stima imetembea kila pahali, lakini ukikuja Eluvambo, ukikuja Emaira unapata stima haiko hapo. Hata kuna hospitali iko hapo Emaira dispensary haina hata stima. Ukifuatilia unapata ya kwamba ni ubaguzi, ya kwamba wakati uchaguzi ulikuwa kuna eti mambo watu wanasiasa waliweka kwa roho ya kwamba kuna vijana walichochea kura, walitoka hapo mahali, so wameweka hiyo kitu kwa roho kufikia sasa. Je, wakati unajinakulia ushindi mheshimiwa, huenda utakuwa na mambo ya kutenga huyu alikuwa huku, huyu alikuwa huku, ama utaenda huko na ubadilishe maoni yako? Kwa maana hiyo ndo kitu saizi kubwa inasumbua watu wa Emaira, ya kwamba wametengwa kwa msimamo wao wa kisiasa, hawakusapoti mheshimiwa mwenye yuko kwa kiti, hawakusapoti mbunge. Sasa inapatikana ya kwamba watu wanateseka kwa ajili ya kufanya tu uchaguzi wa moyo wao, na mtu anachagua kiongozi ambaye yeye ametaka. Mheshimiwa.
Asante kwa hilo swali. Ninajua umeuliza maswali mawili.
Mm,
Swali la kwanza umeuliza ya kwamba mara mingi wanasiasa wakichaguliwa alafu wafaulu hivyo vitu wanaenda wanapotea, hawafanyii watu kazi.
mm, yeah,
Na swali la pili umeuliza wanasiasa wakichaguliwa wanatenga sehemu fulani ambavyo wanafikiria kwamba hawakupata kura kutoka kule.
yeah. Upinzani ulikuwa mahali hapo.
Nitaanza na swali la kwanza.
Mm,
Mimi bado ni kijana mdogo.
mm,
Sitaki kupata hiki kiti kujinufaisha.
yeah.
Mimi ninataka kupata hiki kiti kusaidia watu. Moyo wangu unaenda kwa wale watu wa Marama West. Moyo wangu hauendi kwa kupata kitu, kwenda kwa hawa watu wa Marama West.
Mm, mm,
Nitawasaidia aje wainuke?
mm,
Number 2, mimi vile nimekuelezea, mimi si mtu wa kurudia rudia, nataka kuendelea mbele.
mm,
Nataka nikitoka MCA, Mungu anisaidie niende ubunge, Mungu anisaidie hata niende ugavana na kuendelea mbele in the national politics.
mm,
Sasa kama ninataka kiti kikubwa, mbona niwaache hao kwa sababu mmenipa MCA? Mkinipa MCA siwezi nikatoroka, lazima nitawafanyia kazi
mm,
ili ionekane, ili mseme huyu ametosha kwenda kuwania ubunge.
mm,
So siwezi potea. Wale ambao wanapata na kupotea, mioyo yao mara mingi huwa haiko kwa wananchi. Mioyo yao huwa inakuwa kupata kunyakua kile kiti, wafaidike kifedha na waende. Ndio unaona hawezi rudi. Kama saa hizi wewe unaona tu MCA wetu hafanyi kazi na hawezi rudi, hayuko, haonekani afisini, haonekani kwake, haonekani, amepotea because yeye moyo wake hauko kwa watu wa Marama West. But mimi nilianguka kura, ndugu yangu, 2022. But vile nilianguka, the following weekend nilikuwa nasaidiana na watu ambao walikuwa wamepata msiba kwa matanga. The following weekend after nini, sikuenda kama public na nimebaki tukisaidiana kwa mambo ya masomo, tukisaidiana kwa mambo ya kutengeneza protection of springs, tukisaidiana kwa mambo ya kuhakikisha watoto wanasoma bursaries. I have been doing that since I failed election. Meaning moyo wangu uko kwa wananchi. Lakini kama moyo wangu haungekuwa kwa wananchi, venye nilianguka, ningekuwa kama wengine wenye walianguka. Ningepotea nirudi 2027. But wewe unajua Mulunje, wananchi wa Marama West wanajua. I've been always on the ground. Tunaelewana? Swali la pili ulisema mtu anaenda kule na anabagua kupeleka maendeleo. Mimi sina huo moyo. Mimi mkinipigia kura, kwa sababu ninatoka sehemu za Ituti Stari, I will still work even for those people who come from Bumamu, mahali Saitama anatoka. Even for those people who come from Emukango. Nitawafanyia kazi kwa sababu hata saa hizi vile tunaongea pia kule ninasaidiana nao kwa vyovyote vile naelewa. Sijawaacha. So mimi nitasaidia kila mahali, na nimesikia ukiguzia mambo ya stima, Emaira. Hii imekuwa ni changamoto sugu sana kwa wakaazi wa Eshtari. MCA anasema hiyo haiko kwa docket yake. Nimemuuliza mara mingi kuhusiana na hilo swala la stima. Anasema iko kwa national government. Sikatai, lakini as a leader, you should knock all these doors. You should be aggressive. Mbona usiende tu ukae na MP umuongeleshe pole pole, umwambie watu wangu hapa wanaumia, mimi sina uwezo wa kufanya hii stima, lakini si unisaidie. Mbona asiende kumwongelesha? Mbona asiende kugonga milango zake? Mbona asijaribu kufanya kile ambacho kinataka, hata kama ni kwenda Nairobi? You can just take a flight to Nairobi. Go to those offices zenye zinafanya hii kazi, then talk to them. Kwa sababu Maira, it has been in darkness for so long and that must stop. Mimi nikipata hiki kiti cha Marama West, nitahakikisha stima imekuja kwa ile hospitali, nitahakikisha maji ziko kwa all dispensaries na wananchi pia wanafaidika kwa mambo ya maji. Being a water engineer, I will try as much as possible to use all means to ensure that our people have clean and safe water. Our people have electricity. Hata kama haiko kwa docket yangu, nitakimbia niongee na mbunge ambaye atakuwa ameteuliwa. Tusaidiane tuhakikishe kwamba mambo inaenda sambamba.
Okay, mheshimiwa, hapo umeeleza kwa njia nzuri ambayo umesikika vizuri. Na nikirudi upande wa Marama West Ward, hii naweza sema tu Butere kijumla. Mambo na talanta, mheshimiwa, tumeachwa nyuma sana, tumeachwa nyuma sana. Ndio maana unapata wasanii, hata tukikuja kwa talanta, watu wako nayo. Kwanza Marama West Ward, Marama West Ward, mimi nikiangalia vizuri, imebeba vipaji sana, lakini tukijaribu kugonga mlango wowote wa maybe kupata usaidizi, mtu wa kutushika mkono, unapata tunaambulia patupu. Je, mheshimiwa, wewe katika uongozi wako ambao unakuja, umejipanga vipi kwa ajili ya vipaji?
Asante sana, asante sana. Mulunje, kwanza congratulations kwa mahali umefikia pale. Na wewe unajua mahali pe tulianzia mimi na wewe. Najua unajua vizuri sana.
I know.
Mimi ninapenda sana kukuza vipaji. Mimi ninapenda sana Even my own son ako grade 5. Anachezea national school, anachezea the main school. He is in the main football team ya shule. Anachezea midfielder. He is also talented in playing football. So umeniuliza kile nitakachofanya. Mimi hata kabla sijakuwa kwa uongozi, nimejaribu kukuza vipaji. Kuna zile nyimbo wanasiasa huwa wanaimbiwa wakati wa kampeni. Unakuta ya kwamba mwanasiasa anaenda kuchukua mtu kutoka nje, anaenda kuchukua Mbukusu, anaenda kuchukua Mjaluo, anaenda kuchukua mtu kutoka nje. Na kuna waimbaji kwa wote. Mbona tusiwa empower? Last 2022 elections, unajua wimbo yangu, the lead song ya campaign, mwenye aliimba anatoka wapi?
Najua.
Anatoka wapi?
Sine Msanyi.
Msanyi iko Marama West. Huyo kijana nilimchukua akaimba, nika kwa studio, I paid everything kwa studio na akaimba wimbo mzuri sana. Hiyo ndio roho ya kukuza vipaji. Unanielewa? Haya, nilikuwa na mpira.
Nakuelewa.
Wakati mwingi wanasiasa tuna organize mipira, lakini sasa wakati wa kuorganize hizi tournaments, after that what happens? Inafaa tuna organize, but we have linked these people to clubs. For example, wakati tuna organize hizi tournaments, lazima tukuwe tumeita watu kama for example watu kutoka Gor Mahia, watu kutoka AFC Leopards, watu kutoka Homeboys, huyu mkurugenzi wa Homeboys huyu Toto, watu kutoka all these other places wakuje wahakikisha kwamba kweli wanaweza chukua hizo vipaji, talent. Wakiwapata wanawachukua, then wanafanya nini? Wanapeleka hizo club. Unanielewa?
Nakuelewa.
Hiyo ndio kitu inataka. Kama wakati kama wakifika, wakikuja, wanawachukua, then wanawapeleka kuhakikisha wanachezea these big clubs. That is the most important thing ambayo inatakana hawa watu wao wakiwa wakifanya. And so many other talents. So umeniuliza nikiwa kwa uongozi, what will I do? Hizi ndogo ndogo tu nimefanya kama siko kwa uongozi. Nikiwa kwa uongozi, kuna hizo pesa za kukuza vipaji both at CDF level and at the county level.
Yeah, the problem is this, mheshimiwa.
Hizo fedha ziko.
Sisi kama naweza tumia mfano mimi mwenyewe, najua ya kwamba kuna hizi fedha zinatoka za kutusupport sisi, lakini hizi fedha hazifiki kwa ground. Na hata
Na ni kwa nini wewe unafikiria kwa nini hazifiki kwa ground? Because ya hawa viongozi ambao wameteuliwa hawataki kuzifikisha kwa ground. Unaona mtu kama MCA, sijawahi hata ona aki advocate for any tournament Marama West Ward. Sijaona akifanya chochote kuhusiana na kukuza vipaji Marama West Ward. Yet there is always that budget wanapitisha kwa county assembly, mamilioni ya pesa inatengwa for that budget. So mbona kama haikuji Marama West, hiyo pesa inaenda wapi? Na mbona yeye asiwahi pinga ama kusema kwenye bunge ya kwamba hizo pesa za kukuza vipaji zije kwa ground? You must fight for your right as a leader. You know, when you are a leader and you see things going wrong and you are quiet, that is wrong. Unanielewa? That's wrong. Kwa sababu atasema, "Oh, hiyo iko kwa governor, governor ndiye anaamua." Mbona unanyamaza kama hafanyi? Why can't you go to the county assembly, raise a motion, speak out that the governor should bring this money ya kukuza vipaji ili vipaji vikuzwe? So still the bottom line lands on the elected MCA. Hawezi simama na kusema ya kwamba tunataka hii pesa itoke kule ikuje kukuza vipaji. Wewe ungekuwa sasa umeendelea kabisa, lakini Mungu amezidi akakusaidia. Waimbaji wengine hapa, footballers, kuna watoto nimekuza hapo Mungungune wa football. Kuna wakati nilikuwa na team, it was on 2021, eh? 2021, yeah. No, 2019, kikombe cha MP ya CDF. My team was number 2 in the entire Butere. Number 2 because I was just their sponsor. Nawasaidia kufanya nini, kununulia vimipira nini, nikakuza hiyo timu. Na kuna mtoto mmoja kwa hiyo timu anaitwa Samuel Ngosia. Huyo kijana sasa anachezea Thika United. And this tomorrow he will be also on the ground supporting the footballs. He will be coming. Hey.
Okay.
Sasa mimi sijakuwa kwa kiti, lakini tayari nimejaribu hapa na pale mpaka nimefikisha kijana anachezea Thika United. What about that one who is on the elective seat? The sitting MCA hajafanya chochote.
Sasa kulingana na
Wewe ndio huyo hapo, tulianza na wewe, tulisaidiana. Najua pengine kwa TV wewe sema, lakini tulisaidiana. Sasa ndio huyo huko, huyu kijana mwenye aliniimba,
ya ulinishika mkono, ulinishika mkono.
aliniimba huyu mwenye aliniimba ndio huyu aliniimba, huyu kijana mwenye aliimba wimbo wangu, na sasa anaendelea kuimba nyimbo za Injili.
Yeah.
I support him. Yes.
Mheshimiwa, kufika kwanza kutafuta ukuje Mulunje TV was not my choice but was choice of people of Marama Ward.
Yes, I know.
Na walitaka wakusikize and as they requested, ndo maana mimi nikasema kwa vyovyote vile lazima nitafute huyu Honorable Edwin Anyanga, watu wake wamsikize, kwa maana nimekuwa nasikiza watu na mimi hufanya kile kitu watu wanaomba, kwa maana mimi tu ni talanta, lakini the people who support me ni wale wale wewe unaomba pia kura, na wakinituma na wanajua naweza kufikia wakusikie, lazima nifikishe.
Asante.
Na mimi generally, ama tukimaliza mheshimiwa,
Asante sana. Yes.
mimi nataka nikupe nafasi nzuri sana, nafasi ya kipekee kwa watu wa Marama West Ward, waombe nafasi wakuchague kama kiongozi wao kwa uchaguzi ambao unakuja 2027.
Asante.
Najua wamekusikia na umeuza sera zako, na hizi sera ndo zile zile uliuza last time, and me personally I supported you,
Asante.
na kufikia sasa watu wamenituma nikutafute. So mimi nataka nikupe nafasi tukimalizia, ongea na uombe hawa watu, yule ambaye hajawahi kusikia na anaweza kusikia apate kukupa kura.
Asante. Asante.
Tunataka sasa wewe, Mungu akijalia, Mungu akitujalia tuwe wazima 2027, tusiwe na upinzani.
Thank you. Asante sana Mulunje kwa nafasi hii ya kipekee kuongea na watu wangu wa Marama West. Kwanza nawatakia Krismasi njema na mwaka mpya wenye fanaka watu wangu wa Marama West. Nawashukuru wale wote ambao walisimama na mimi 2022 na ninawashukuru wale ambao pia hawakusimama na mimi, lakini wakati huu wataendelea kusimama na mimi.
Yes.
Nyinyi wenyewe mmeona uongozi ambao upo, na ninawaomba kwa moyo mkunjufu mnikumbuke 2027. Mimi ni kijana wenyu, nilikuwa kwa kinyang'anyiro 2022, lakini bado niko kwa kinyang'anyiro 2027. Mnikumbuke, mnipigie kura. Hizi vitu nasema sitakosa kuwafanyia, na zile zinaonekana ngumu kama mambo ya stima, hata kama haiko kwa doketi yangu, nitajaribu kukimbia kukimbia kwa national government kuhakikisha kwamba natafuta wale wote, all the stakeholders involved, ili waweze kuleta stima. Sitanyamaza tu kwa sababu haiko in my docket. Maji nimewahakikishia nitajaribu vile inaweza, kwa sababu saa hii hata kama mimi siko kwa kiti, lakini nimejaribu kuleta maji, nitaleta maji mengi kwa sababu me being a water engineer, I will try to do that to ensure that our people get clean and potable water. Miungo msingi, roads, barabara mnaona ziko mbovu. Nitajaribu sana kwa sababu hiyo pia kuna zile za county government na zile za national government na zile hata za Kenya. Nitajaribu sana kuunganisha hawa watu wote ili wodi yangu iwe na miungo msingi bora ya kuwasaidia ili muweze kupata usafiri wa haraka. Alafu pia masomo, mnajua nimekuwa nikijaribu, nimekuwa nikienda kwa harambee mingi sana, mambo ya masomo, watoto kwenda university. I've been trying, I've been doing all that. Nitajaribu sana, nitashirikiana na MP ambayo mtakuwa mmeteua kuhakikisha kwamba Basari ya national ikifika na mimi pia ya county imeongeza, na watoto wasome na hawatakaa nyumbani. Naomba nipe kura, mnishike mkono na mimi sitawasahau. Asante sana.
Okay, thank you sana Mheshimiwa Edwin Anyanga kwa wakati wako mzuri. And from Mulunje TV, sisi we wish you all the best.
Asante. Thank you so much.
Thank you kwa wakati wako mheshimiwa, na uwe na Christmas njema na pia mwaka wa fanaka 2026.
Asante sana, uwe na wakati mwema, ubarikiwe nawe pia.
Asante mheshimiwa. Kumbuka ni Mulunje TV. If you want to participate in this morning talk show, Ongea Usikike live talk show on Mulunje TV, kindly send us an email on mulunjetv@gmail.com or you can WhatsApp us on 0716 54 26 82, 0716 54 26 82.